Na mzigo wa huduma. Haleluya. Okay? Hiyo ndio kichwa ujumbe ya leo. Kuwa na mzigo wa huduma. Okay? Okay? So ndio have a burden of the ministry ndio kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Okay? Haleluya. Nasema hivi ya kwamba mambo yote milele itaisha, itabaki kile ambacho Yesu umemfanyia. Okay? Kile ambacho umemfanyia Kristo, hiyo peke yake itabaki. Ingine yote milele itasahaulika. Umeelewa? Whatever done for Christ will last eternally. Okay? Anything else shall vanish. Amen. Mambo yote ambayo Kristo umemfanyia hata milele utaikuta mbinguni ulipo. Ni kweli? Ingine yote itaisha hivyo tu. So wapendwa, ni vyema kuwa na moyo wa kazi ama mzigo sababu ya Kristo, maana yote ikiisha ya Kristo itabaki, na ndio utalipwa hiyo, maana hiyo ambayo ulifanyia yeye ni ya milele na milele, lakini ile yote itaweza kusema kwamba ni vyema tuwe na mzigo wa huduma. Amen. Nehemiah chapter 1 ndio tunasoma mahali pale. Mami text kitabu cha Nehemiah na tuone ni vyema mtu Kristo kuwa na mzigo na kuwa na mzigo katika yale ambayo unaishi. Haleluya. Amen. Kitabu cha Nehemiah chapter 1, ujumbe ni nini? Kuwa na mzigo wa huduma. Mungu amekuita, ameniita, na kuna kazi amekuitia, ameniitia, na ni vyema maishani mwako usikae tu hivyo, ni vyema kuwa na mzigo wa huduma. Umeelewa? Okay? Haleluya. Nimeshapata Nehemiah chapter 1. Nimeshapata, tusome. Aha. Nehemiah chapter 1. Tuone ndugu huyu yetu ambaye ako hapa. So tumeshapata Nehemiah, to have a spiritual burden. Kuna mzigo wa kiroho, maana mzigo ni wa maana sana. Nasema hivi, habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu kanijia, yeye na wengine wengi, wengi waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Na hapa inaendelea. Praise the Lord. Hallelujah. Hapo tunasikia Nehemiah hapo katika hali ya uhamishoni, na ndugu zake wakaja kumtembelea nyumbani kule ikulu. Nehemiah alikuwa anaserve mfalme ama kizungu cupbearer, yani alikuwa kumpatia mfalme vinywaji. So alikuwa pale State House, ni kazi yake ni kumpatia mfalme vinywaji, maana kile kule State House kila mtu kuna department yake. Unaelewa? Watu wa chakula. Sasa kile kama mambo za hapa ni mambo ya upishi najua. Kwa wazungu kuna watu kwa vinywaji. Unaelewa? Kuna kwa hii ni vinywaji peke yake tu. Hii store yote ni vinywaji, hii ni chakula, hii ni so katika hiyo store ya vinywaji Nehemiah ndiye alikuwa amesimamia cupbearer, unaelewa? So alipokuwa katika hali ya kutumikia mfalme, sasa alikuwa kazi yake ni kumpatia mfalme vinywaji. Umenielewa? So maisha yake yalikuwa mazuri, alikuwa anastareheka, lakini ndugu zake wakaja kutoka Jerusalem. Umeelewa? Okay, na akauliza sasa, mniambie habari huko nyumbani iko namna gani? Okay? Habari huko Wayahudi waliosalia huko tukabaki huko tukaja pande hii, niambie wako namna gani? Akaambiwa watu wako wa Jerusalem, hawa wa Wayahudi wako katika hali ya dhiki nyingi. Elewa? Na mashtumu mengi. Nasikiza, kuta zote za Yerusalemu.
Nehemia, mtu ambaye roho hata kana kwamba ako ikulu, hata kana kwamba anastareheka, hata kana kwamba hana lolote mbaya, pengine mke wake na watoto wake wanasoma vizuri, na pengine hana shida yote, lakini moyo wake wa Nehemia ulikuwa nyumbani. Okay? Praise the Lord. Hallelujah. Wako namna gani? Aliposikia hivi, akaanza kulia, akaanza kuomboleza, akaanza kusononeka. Naona mtu ambaye hata kana kwamba ako ikulu, moyo wake uko nyumbani. Okay? Chochote kufanyika huko kinamguza. Maana jua huku ni kazi, mimi ni Myahudi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu sababu gani? Hao Wayahudi walienda kule uhamishoni, hata kana kwamba wako uhamishoni, mioyo yao ilikuwa Jerusalem. Danieli akiomba, anaomba akielekea wapi? Jerusalem. Kwa sababu gani? Huko. Hallelujah. So then Nehemia anapouliza ndugu yako namna gani? Aliposikia kulivyo akaomboleza na akalia na akafunga na akasikia kwa ameguzwa. Hallelujah. Na akasema sitanyamaza hapa, lazima tufanye jambo, maana Mungu ameleta hapa ikulu, hapa State House akiwa na kusudi. Amen. Hallelujah. So Nehemia aliposikia kwamba hali ya Jerusalem kwa namna gani, hali namna gani, yeye alisikia ameguzwa, amesikia amefinyika, na akaanza kulia, akaanza kuomboleza, na akaanza kwa kufanya maamuzi ya kuwasaidia watu wao. Hallelujah. Tunasema wapendwa, ni vyema kuwa na mzigo wa huduma. Okay? Ni vyema Mungu aliyekuokoa, aliyeniokoa akupatie mzigo, maana kazi ya Mungu hubebwa na watu ambao wako na mzigo. Mzigo wako ndio kufanya utimize kile ambacho Mungu amekusudia kwa maisha yako bila burden. Amen. Sasa Mkristo wa kawaida, ishi tu, ishi tu, wenda watu wanaendaga, lakini what have you accomplished? Almost nothing. Okay? He put a burden. They accomplish a lot in their lives. Hapo nimeeleweka? Watu wenye mzigo. Maana haishi tu kama wale wengine, haishi kama mama wengine, kama vijana wengine, hapana. Yeye maisha yake yote huwa anaacha alama. Sababu gani? Aliokoka na kana mzigo. Okay? Siku ya wapendwa kanisani, Bwana alikuokoa akaniokoa, wacha Mungu akubebeshe nini? Mzigo. Unaelewa? Haleluya. Na ili maisha yako, maisha yangu, sikuishi tu, hapana, nabeba mzigo huu maana Mungu ameniwekelea. Okay? Haleluya. So sisi kama watu wengine, hapana, nabeba mzigo huu maana ni Bwana amenikabidhi mzigo huu ni ubebe. Haleluya. Wapendwa, Nehemia namuona akisononeka, akafunga, akalia. Maana sababu gani? Shida za watu wake ni shida zake. Hello? Amen. Okay? Shida za watu wake ni zake. So akachukua jukumu. Wapendwa, ni vyema tujue kwamba tuishi maisha ambayo ya kuwa na mzigo kwa ajili ya huduma. Amen. Haleluya. Mtu mmoja akasema namna hii, kule makaburini, ati wapi? Kuna utajiri mwingi sana ambao Mungu aliwabariki watu, lakini ule utajiri Mungu aliobariki na wao haukutumika. Mtu aishi maisha yake na akaenda. Haleluya. Maana la kwamba dunia hii ni wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe. Hakutakuwa mtu mwingine. Sawa? To the Lord. Haleluya. Dunia hii hakuna ni bracket, hapana, ni wewe na ni wewe na ni wewe na ni wewe. Okay? Hakutakuwa mwingine kama wewe, na ndani yako Bwana amekuumba akushikanisha ili, praise the Lord, uwe msaada wa mwingine. Uwe na mzigo kwa ajili ya wengine. Maisha yako nini? Ni vyema wapendwa, tuwe na hali ya kujali wengine. Mzigo wako ni gani? Umekuja kanisani ndio, lakini mzigo wako ni nani? Mzigo wako ni nini? Okay? Ni vyema ndani ya roho yako, moyo wako, mzigo wako utarekebisha maono yako. Okay? Praise the Lord. Kila mtu uliokolewa na Mungu, Mungu huyo akiwa na kusudi. God A purpose. Okay? God brought me to this church with a purpose. Unaelewa? Haleluya. Huku tu kuongeza tu idadi, hapana. Bwana amekuokoa, ameniokoa akiwa na kusudi. Okay? Na ni furaha kubwa maishani mwangu kutimiza kusudi la Mungu maishani mwangu. Amen. Nehemia muangalie, hata aliposikia mambo hayo yale akabadilika na akachukua mzigo na akaenda, maana alikuwa niko hapa ikulu kwa ajili ya kusudi la Mungu na lazima niokoe watu wangu. Tunamuona Nehemia sasa na Esther ambao wanasema tuko hapa, hata Mungu ametuinua, tuko hapa kwa ajili ya Wayahudi wenzetu. Okay? Praise the Lord. Tuko hapa kwa ajili ya watu wetu. Amen. Hata Esther aliposikia kwamba watu wao wanaangamizwa, watu wanapangiwa, aliwe niko hapa queen ili niokoe watu wetu. Walielewa kwamba nimeinuliwa kwa ajili ya wengine. Amen. Haleluya. So wapendwa, nataka kusema kwamba ni vyema maishani mwako, maishani mwangu tuwe na mzigo. Na mzigo is the purpose of God in your life. Okay? Haleluya. Aje Bwana, ndio umeniokoa. Ndio Mungu umeniita. Lakini Bwana, umeniitia nini katika ufalme wako? Nini ambacho Bwana unataka nikufanyie? Ni mzigo wangu Mungu utanibebesha. Haleluya. Ni vyema kwa maishani mwako have a burden. Kuna mzigo na hiyo mzigo is the purpose of God in your life. Amen. Haleluya. Amen. Ni vyema kujawa na mzigo maishani mwako. Amen. Makaburini watu wengi ambao Mungu aliwapea nafasi, vipawa na ili wajisaidie, wasaidie watu wengine, lakini hawakutumia nafasi. Akafa na neema hiyo na vipawa hivyo, na akafa na akafa. Okay? Mtu huyu kama angejua angekuwa angeacha alama duniani. Sababu gani? Mungu ameachilia vipawa bila kupima. Okay? Praise the Lord. Haleluya. Mzee wetu Baba Dan anasema kwa mimi kwangu nyumba yangu sikosangi watu, sikosangi wageni, sikosangi wageni. Sababu gani? Pengine kipawa chako ndio hiyo. Kwamba inawezekana mtoto sio wetu, sio wa mbali, lakini akae, aishi, asome na huna ubaya. Sababu gani? Mungu huumba mtu akiwa na purpose. Alikuokoa akaniokoa ako nini? Na purpose. Ni vyema wapendwa, abe Bwana, wokovuni mwangu, hudumani mwangu, Mungu nibebeshe mzigo. Okay? Hallelujah. Hallelujah. Because your life is for a time. But uta accomplish nini? Hapo nimeeleweka? Dunia hii tutakaa milele? Hapana. Tutakaa tu kwa muda, lakini muda Mungu atakupa dunia hii, utatimiza nini? You understand? Hallelujah. And somebody says, si maisha marefu. Ati mtu ni how much you have accomplished in your life. Amen. Na mtu atakaa miaka 120, miaka si miaka mingapi, lakini hiyo miaka yote tuambie umefanya nini? Mwingine aishi miaka kidogo tu, ukute kwamba maisha si urefu ama ufupi, maisha ni what have you accomplished in the kingdom of God. Umefanya Mungu amefanyia mfalme wake nini? Umeelewa? Understand what you have achieved, kile ambacho umefanyia Mungu. Hallelujah. Amen. Point number 1. Kwa nini watu wengi hawana mzigo? Okay? Kwa nini watu wengi ameokoka miaka mingi kama yangu na Baba Dan ako tu, lakini hana ile mzigo. Jambo la kwanza ni kwa sababu watu wengi ni hali ya kujipenda. Umeelewa? Praise the Lord. Hallelujah. Ukiwa mwenzako ukijipenda utakuwa na mzigo milele milele. Mwambie hivyo, ukijipenda. Wapi? Mgeukie, ongea mwenzako, shike mkono. Ukijipenda wewe utakuwa na mzigo milele milele. Point number 1. Kwa nini watu wana mzigo? Maana watu wengi, kitabu cha Second Timothy 3. Siku za mwisho, ongeza maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hii Timotheo imeandikiwa si wenye dhambi wa Kristo. Siku za mwisho Watu watakuwa wa kujipenda wenyewe. Okay? Hallelujah. Alipoanza maana huyu wa kujipenda umejaa mtu, hata Mungu hana shughuli na wewe. Sababu gani? Moyo wako huna nafasi ya wengine. Ni wewe na ni wewe na ni wewe. Kila Biblia kitabu cha Luka, Luka 18. Kuna huyu nani? Huyu hakimu ambaye alisema hivi, baada ya mama mjane kumwendea, alisema hata kama sijali watu. Hata kama sijali watu. Unaelewa? Lakini mama nataka kusema kwamba kuna watu kama huyu tajiri au huyu hakimu, huyu jaji ambaye roho yake hana nafasi ya mtu. Unaelewa? Okay? Roho yake ni hakimu. Anasema mtu ambaye ni kisirani tu, ako tu. Na akasema mimi hata sijali watu ama sijali wanadamu, lakini sababu ya mtu, lakini so tabia hii ambayo huyu jaji anaonyesha na kwamba yeye hajali watu, ako tu, ako tu. Lakini mama ananisumbua huyu. Praise the Lord. Tunasema kwamba watu wengi wamekosa mzigo sababu ya kitu kinaitwa selfishness, yaani kujipenda wenyewe. Okay? Praise the Lord. Hallelujah. Mtu kujipenda mwenyewe, mtu akijipenda, maana mzigo si kuhusu wewe, mzigo ni kuhusu wengine. Hallelujah. Amen. So pendwa, watu wengi wanataka kanisa miaka 20, miaka mitatu, miaka yote, lakini nothing accomplished. Sababu gani? Pengine roho ya ubinafsi imetujaa. Okay? Mambo ya wengine hayakuguzi, shida za wengine hazikuguzi. What is happening to others? You don't care. Haujali. Wacha wakufe, wacha kae, haujali. Watu wengi wako na hiyo moyo wa kutojali. Yeye ako tu pale, ako tu pale. Mambo ya wengine hana shughuli nayo. Hata hamuguzi hata kidogo. Hiyo selfishness, okay, ile hali ya hata ukiwa miaka mingapi, alipoza kanisani utaka miaka yote na Mungu akubebeshe mzigo, akubebeshe sababu gani? Akichunguza mtu huyu amejaa ubinafsi. Amejaa ile hali ya mimi. Hali ya mimi. Hawezi. So, ile ubinafsi ambayo ni vyema ndio Mungu hawezi kubebesha mizigo. Amen. Hallelujah. Siku zote Mungu anaangalia kama tuna mbegu ya self, yaani hali kujipenda. Unajipenda mwenyewe, unajipenda mwenyewe, unajipenda mwenyewe. Hutaki wengine, hutaki. Praise the Lord. Hallelujah. Watoto wetu wanapokomaa. Amen. Okay? Hey, mandazi. Nikatie. Sasa balaa. Mtoto wako tu makaranja. Nikimani manani. Pea mandazi tu. Nikatie, hapana, ni yangu. Atalia. Hata mtu alawa inaelewa na baba ya mbinguni anatuangalia na huyu. Na huyu kimbali, na huyu kimbali, huyu. Okay? You understand? Selfish ya mtu kwa mtu kujipenda, mtu kujipenda, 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 kujipenda. Mtu akijipenda miaka yote hawezi beba mzigo. Unaelewa? Okay? The Lord. Hallelujah. Wokovu au maisha kutumika, ni maisha ya wengine. The Lord. Nehemia atamuona kwa mfano mzuri. Ako namna gani? Namna gani? Kana kwamba Nehemia ako vizuri, ana mfalme, ako State House, ana chakula, ana nini, lakini hali ya wengine wako namna gani? Kaza kulia, kufunga. Sababu gani? Mambo ya wengine yanihusu. Okay? Na akatoka na akaenda kwa mfalme na akaenda huko kwanza kujenga ukuta. Sababu gani? Ako na mzigo. The Lord. Hallelujah. Wapendwa, Kristo amekuita, ameniita na ili tumwige yeye. Kitabu cha Wafilipi 2, siku zote tuwe na moyo ya wengine. Wafilipi 2, nakubi sana leo kuna mchango mahali fulani, so Wafilipi 2 kuanzia 5, na si mbaya kuanzia 3, okay? Moyo ya wengine. Wafilipi 2 na pengine kuanzia hapo 3. Kuwa na moyo ya wengine na ili ubebe mizigo ya wengine. Nasema hivi, Kuanzia mstari wa 3 hivi kuteremka, inasema hivi. Wafilipi 2 kuanzia hiyo 3. Inasema hivi. Kitabu cha Wafilipi 2, wacha tuanzie 4. Kila mtu, Wafilipi 2 kuanzia verse 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo yuna namna ya Mungu, naye hakuona kile kule kuwa sawa na Mungu kitu cha kushikamana nacho, lakini alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila lipigwe na vitu vyote mbinguni, duniani na chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ndiye Bwana, utukufu wa Mungu Baba. Amen. Ndio verse 4 ya kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Praise the Lord. Hallelujah. Mtu angalie, mtu asiangalie mambo yake, mtu angalie mambo ya wengine. Sawa? Na sasa nia yako ama mawazo yako ibadilike, uanze kumwiga nani? Kristo, ambaye alikuwa na namna ya Mungu, na Yesu ni Mungu. Amen. Lakini hakuona kitu cha kushikamana nacho. Hapana, niko hapa naenda kufa kwa ajili ya wengine. Ni kweli? Ni kweli? Praise the Lord. Nimeokoka, nimeokoka ndio. Sasa sahau na wewe, okay? Kuwa na that mind, kuwa na hiyo nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Yeye alikuwa ni Mungu, anaona kuna utukufu wa Mungu, lakini akaacha utukufu hiyo. Ni kweli? Naenda kufa kwa ajili ya wengine. Ni kweli? Amen. Akajinyenyekeza. Okay? Akajifanya hana nini? Utukufu. Ni mfano wa wanadamu, mfano wa mtumwa. Akajifanya hiyo, okay? Akatii hata mauti ya nini? Ya msalaba. Ni kweli? Praise the Lord. Yesu ana dhambi yoyote? Hapana, hapana. Niko hapa kwa ajili ya wengi. Ya wengine. Ndiposa Paulo anaambiwa wa Filipi, wa Filipi, mawazo yenu fikirieni wengine na muwe na nia hiyo hiyo ambayo iko ndani ya nani? Kristo. Okay? Yeye ambaye ni Mungu na akaacha utukufu wa mbinguni, akaacha heshima zote, naenda kufa kwa ajili ya wengine. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay? So Kristo tumuona akiteseka, akivumilia, akinini, akapitia yote ili wewe na mimi tuonekane. Okay? Na siku ya leo nia hiyo yake ndio Paulo awaambia Wafilipi, Wafilipi, your mind iwe kama hiyo, iwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Wakristo wengi Mungu hajabebesha mizigo sababu wako na moyo wa ubinafsi. Umeelewa? Mungu anakupeleka roho yako, moyo wako, maisha yako. Ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Praise the Lord. Nakupa swali hii. Maisha yako umeuza wangapi? Maisha yako utauza wangapi? Unaelewa? Amen. Between now and your end in the world. Maisha yako utauza wangapi? Wangapi wanasema kama si baba fulani mimi singekuweko. Kama si baba fulani, sababu gani? Tumeitwa kwa ajili ya wengi, ya wengine. Amen. Hallelujah. Mama moja ambaye Mungu alikuwa amemuinua kimaisha kidogo, na akawa na moyo misheni, na akasema mimi nitashusha hii nyumba yangu kubwa, nijishusha niweke nyumba kadogo ili nipunguze bajeti yangu, na maana bajeti yangu ilikuwa inaenda imepanda, nipunguze ili hizi pesa niseme hizi pesa nianze kusimamia missionary hapa kwa Afrika. Unaelewa? You understand?
Okay? Akasema itapunguza mambo hayo yote niko nayo. Nikaeka nyumba kadogo. Nyumba ambako akana heshima kubwa sana. Na ili bajeti yangu iwe wapi? Chini. Na ili niweze kusimama na wahubiri ama mishonari ambao wanaguza maisha ya watu. Amen. Hallelujah. Amen. So wapendwa, tunasema gani ya kwamba kumtumikia Mungu sio wingi, kumtumikia Mungu ni moyo. Okay? Praise the Lord. Where you are, popote uko, uko na nafasi nzuri ambayo unaweza fanya chochote ili kwa ajili ya wengine. Hallelujah. Paulo akawaambia watu wa Filipi ya kwamba let your mind, mawazo yenu yawe kana kwamba ni nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa na Kristo Yesu. Sasa tuseme kwamba wapendwa, angalia Nehemia anateseka, analia, anaenda, anafanya kazi kubwa, si yeye haya ana shida, anaenda kwa ajili ya wengine. Okay? Ni vyema wapendwa, maisha yangu, maisha yangu, tuwe na mzigo. Ukifika mbinguni, wangapi wanasema nyuma yako? Ukifika mbinguni, wangapi ambao watakuja nyuma yangu sema kama si Pastor Njoroge, kama si huyu singepatikana? Wangapi? Okay? Amen. Hallelujah. Amen. Ni vyema kuacha alama katika maisha yako. Amen. Hallelujah. Leave a mark. Sababu gani? Uko na moyo ya wengine. Okay? Kuna moyo na sisi tumeumbwa kuguza maisha ya wengine. Okay? Hallelujah. Praise the Lord. Okay, tumeitwa, Mungu ameniita ili uguze wengine. Ndio tumesema kwamba Tabitha alishona nini? Ni vitambaa. Manguo, ni kweli? Alipokufa. Hey, mama jane, hey, mama jane, hey, ile nguo, ile kitenge, angalia mshoneaga. Oi, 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 hey. Ni kweli? Peter, mmemlaza wapi? Gorofani. Twendeni huko. Okay? Sababu gani? Yeye hana si hakumhubiri wa kimataifa. Hakuwa nani? Alishonea wajane na yatima nguo. Ni kweli? Amen. Hallelujah. Hiyo kipawa chake cha nini? Cha nini? Kushona. Hiyo tu hiyo. Hiyo tu kipawa chake tu kiliguza watu. Ni kweli? Alipokufa, hapana, hapana. Hapana. Sababu gani? Sikuishi tu, si kanisani tu, hapana. Tabitha hana wajane. Hana yatima. Nguo zimeisha. Viraka hapana. Wewe leta, kuja, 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 kuja. Nguo tu, just shika. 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 Unaelewa? Amen. Si hata hapo na shida. Pesa, unaelewa? Pesa, hakitaji pesa, lakini niko hapa, alijua what to do. Amen. Wapendwa, maisha yako guza wengine. Ngoje Mungu. Amen. Tabitha atakaba alikufa, watu wakasema hapana, angalia vitambaa, angalieni, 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 angalieni. Ni kweli? Akafufuliwa sababu aliguza maisha ya wengine. Amen. Hallelujah. Watu wengine wakifa, wakufa kiendaga, tunawaenda kabisa. Maana hakuza mtu yeyote dunia hii. Aende. Wacha aende, akiendaga tunafikaga huko tu. Maana dunia hii hakuna mtu aliguza. Na Mungu alimbariki, Mungu alimuinua, Mungu alimpa neema, lakini hakuguza maisha ya mtu yeyote. Tumeumbwa, amen, kuguza na kubadilisha maisha ya wengi. Praise the Lord. Ndani yangu na potential ya kugusa wengine. Oh, Bwana, nipe mzigo katika huduma hii. Amen. Hallelujah. Na si mzigo, uko na macho, si unaona ama huoni? Eh? Hallelujah. Si uko na macho? Si unaona? Ni kweli? Oh Mungu. Wacha Mungu akunenee, akupe neema. Praise the Lord. Hallelujah. Katika Naivasha, wala kanisa kule tumetoka huko, kuna mzee kazi yake ilikuwa ni mapema kila Sunday. Najua hayo kama kila mapema. Mzee miaka nimeishi, hata watu hawakujua, hata watu hawakumuelewa, lakini kila asubuhi mapema choo zote zilikuwa safi. Mzee na miaka imesonga, unaelewa? Mama nani, nakumbuka yule mzee, baba nani, mama Kongo, nakumbuka yule mama mzee.
Kama Kimemia miaka ya kitambo ndiye alikuwa saa zote macho yote zimeng'ara, zimeng'arishwa, watu hawajui ni nani ama ni nani. Unaelewa? Mapema sana. Hata nini mzee bishop achunguze nani huyu? Nani huyu? Sababu gani? Alijua kipawa chake. Alijua mzigo wake. Unaelewa? Amen. Mapema sana. Wapendwa, nataka kusema gani? Kuwa na mzigo. Maisha yako, maisha yako mzigo. Praise the Lord. Hallelujah. Guza wengine. Niguze wengine. Okay? Maisha ya Nehemiah, maisha ya Esther, unaelewa? Iliguza taifa la Kiyahudi. Kweli, maana niko hapa kwa ajili ya taifa langu. Niko hapa nilie sononeke watu wangu. Unaelewa? Siko hapa, sijainuliwa kwa ajili yangu, hapana. I'm here for my people. Amen. Naye Mungu amekuita kwa ajili ya watu wake. Amen. Ameniita kwa ajili ya watu wake. Angalia ni wapi unaweza badilisha watu wake. Amen. Kiroho, kimaisha, Mungu atatuinua. Atafungua milango nyingi akipima, je, una moyo ya wengine? Paulo akawaambia wa Filipi, msiangalie mambo yenu wenyewe, bali mwangalie mambo ya wengine. Na muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu. Amen. Hallelujah. Change somewhere. Hata kama si watu wengi, huyo mtu mmoja ama watu wawili. Okay? Ama sababu kama si baba da, kama si mzee huyu, sijui. Unaelewa? Amen. Okay? Gusa maisha ya watu wengi. Gusa watu. Mungu atupe tuguza watu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nashukuru Mungu kupitia neema za Bwana kwenda pale Umasaini kufundisha. Okay? Okay? Na kupitia hiyo neema kufundisha, maisha ya Wamasai wengi wamebadilika. Kweli? Amen. Praise the Lord. Kupitia hiyo kujitolea na kule Umasaini, nimefundisha over 23 years au huko pale pale. Na ile hii imebadilika sababu gani? Nimeitwa kubadilisha watu. Amen. Nimeitwa kugusa maisha wengine. Okay? Na hiyo wengine utapata mbinguni. Yako ishia tu hapa tu. Wengine ndio utapata kule mbinguni. Mbinguni. Praise the Lord. So wapendwa, wacha alama katika maisha ya watu. Tabitha, acha alama. Kweli? Amen. Tumeitwa kutumikia wengine. Nikimalizia. Aha. Kitabu cha Mathayo 25 kuanzia 33 nikimalizia. Mathayo 25:33. Nianzie 31. Kitabu cha Mathayo 25:31, sababu ya wakati. Nasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu, na mataifa watakusanyika mbele zake, naye atawachagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mrithi ufalme ulioko tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula, na nilikuwa na kiu, mkaninywesha, na nilikuwa mgeni, mkanikaribisha, na nilikuwa uchi, mkanivika, nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, na nilikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, ni lini Bwana tulikuona na njaa tukakulisha, na kiu tukakunywesha? Tena lini Bwana tulipokuwa mgeni tukakukaribisha, na uchi tukakuvika? Tena lini tena tulipokuona mgonjwa na kifungoni tukakujia? Na mfalme atawajibu akamwambia, amina nawaambia, kadri mlivyotendea mmoja hawa ndugu zangu walio wadogo, Mimi. Amen. Hallelujah. Okay. Kisha au tumesoma. Okay? Yesu kukuja atabagua kondoo na mbuzi. Okay? Na Biblia inasema kwamba hapo tumesoma, okay? Na atawaambia karibuni mliobarikiwa mshike ufalme. Maana nilikuwa na njaa mkanipa nini? Chakula. Nilikuwa kifungoni mkaja mkaniona. To the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tazama njaa. Tazama kifungoni. Kuna mzigo. Unaelewa? Hallelujah. Unaweza kuwa na mzigo na walio gerezani. Unaelewa? Mzigo. Okay? Nilikuwa wapi? Kifungoni, mkaja mkanio. Nashukuru Mungu utaishikwa, hata sitaishikwa. Lakini mshaenda kwa jela. Mungu anisaidie, anakusaidia wewe. Baba Wadani, ushaishikwa. Umeshaishikwa. Lakini huko jela mshaenda kuona mtu. Eh? Ai, ni kweli? Amen. Okay? Yes, mboza mzigo, umeelewa? Umeelewa? Amen. Eh? Eh? Mungu alikusaidia ushaishikwa. Na Mungu akawa anasikia maombi yako. Ushaishikwa, lakini huko jela umeshaienda. Ni kweli? Ama kufeni mtaka kufa watu jali. Nilikuwa kifungoni mkaja mkaniona. Ni kweli? Nilikuwa na njaa mkanipa nini? Nilikuwa wapi? Amesema kwa wengine. Eh? Nilikuwa uchi mkaja mkanipa nini? Nguo. Ni lini? Eh? Eh? Ni lini Bwana? Okay? Amen. Kwa mgonjwa mpaka ICU hana mtu wake, ako mahali pale. Na Mungu atupe nafasi ya kugonjeka hata siku moja. Mungu hapa FM yote tumalize vizuri. Sio gonjeka. Lakini eh? Praise the Lord. Wangapi nani kuangalia mgonjwa? Nani kuangalia? Eh? Wapendwa. Okay? Moyo ya wengine. Okay? Moyo ya wengine. Praise the Lord. Kisha Mungu atawaambia kwamba Yesu awaambia jinsi mliwatendea hawa ndugu wangu, fanyia nani? Mimi. Jinsi mliwatendea hawa. So Mungu anatupima mambo madogo madogo tu, ananipima tu, anaangalia tu. Mambo madogo madogo, chakula, kifungoni, ni kweli? Au sio tumeangalia very cheap things. Mambo madogo madogo tu, chakula, gerezani na wagonjwa. Nini nyingine tumeangalia hapo? Eh? Eh? Nguo, yes. Mama, uko na nguo ulivaa, zimejaa wardrobe. Utaivaa milele, Mungu akupe kidogo na Mungu atukuzwe. Hiyo ingine ya nani? Eh? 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 Praise the Lord. Tuguze maisha ya wengine. Touch other people's lives. Amen. Sasa kwenda zaidi hapo. Siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Kwani kwa nini? Amen. Amen. Guza wengine. Mambo madogo madogo usidharau. Guza wengine. Haleluya. Sema za Bwana dakika mbili tatu, Mungu atusaidie. Na ili uguze mzigo. Nehemia alienda kule Israel kule akajenga ukuta, maana alikuwa na moyo wengine. Yesu anasema msalabani, Tabitha, wengi wataje wote Biblia waliguza wengine, maana maisha sio yetu, maisha kwa ajili ya wengine. Wengine wafanyao nini? Nini ambacho Mungu amekubebesha? Jawa na mzigo na wengine. Haleluya. Sema mbele za Bwana. Amen. Nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Lord, bless your name. Tupe neema na mzigo Bwana, mzigo Baba, mzigo, mzigo Mfalme. Umetuoja wengine Bwana. Zikarabori bari bashantara barabaza. Funga macho, mbele za Bwana. Siku ya mwisho nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa uchi, hukunipea nguo. Nilikuwa kifungoni, hukuja kuniona. Nilikuwa mgonjwa, hukuja kuniangalia. Ulikaa tu, ulikaa tu. Wapendwa, siku ya mwisho tutatoa hesabu ya maisha haya. Nitatoa hesabu ya maisha yangu. Nilipoona ni vyema kufanya hiyo kubwa ama hiyo ndogo. Umeitwa kwa ajili ya wengine. Ubinafsi wetu unatufanya Mungu aone kwamba hata tuaminia. Maana watu wengi wamejaa ubinafsi, ni mimi, ni mimi, na ni mimi, na ni mimi. Na ukifa hakuna chochote ambacho utaacha dunia hii. Leaders are known when they die. Leave a mark. Leave a mark in the world. Dunia hii, miaka utaishi dunia hii, guza maisha wengine. Na hiyo kidogo uko nayo, Mungu anataka hiyo kidogo, hiyo ambayo unakuwa hiyo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Maisha yako ni ya kwa sababu ya wengine. Utaacha alama gani dunia hii? Hiyo miaka 130, 50, utaacha alama gani? Watu gani ambao uta affect your life? Wengi wamekufa kiendaga tu, maana hana lolote ambalo alifanya dunia hii. Unaitwa kwa ajili ya wengine. Yesu, Petro, Paulo anawaambia wa Filipi, msiangalie mambo yenu wenyewe, mwangalie mambo ya wengine. Tumeitwa kwa ajili ya wengine. Utagusa nani dunia hii? Mtu anaweza akasema hii malinda, hii kila, hii nguo, hii chakula, hii kwa sababu unani? Nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa na kiu, hata maji ya kunywa hukunipea. Na nini kwa tulikuona? Jinsi hamkutendea hawa wadogo, hamkutendea mimi. Utashangaa. Wapendwa, kuwa na mzigo. Kuwa na mzigo tu. Ameokoka hajaokoka ni jirani yako tu, kuwa na mzigo tu. Kuwa na mzigo. Guza wengine. Hata pengine si macho, hata si wengine uko na macho unaona. Mungu akupe neema, nipe neema. Tuwe na mzigo. Your life. Leave a legacy of touching people's lives. Guza wengine. Wewe si bure, hapana. Wewe mtu wa faida kubwa dunia hii. Kule makaburini, vipawa nyingi watu waliishwa kafa, haikuwasaidia, haikusaidia watu. Maana Mungu ameachilia talanta nyingi na vipawa nyingi kwa watu wake. Ni vyema tuguze wengine. Nehemia aliguza Waisraeli katika kule wakati kuta zimebomoka na hawana matumaini, wamevunjika moyo, hawawezi. Anasonga mbele kujenga ukuta, akabadilisha hali ya Israeli, maana alijua yuko hapa kwa ajili ya wengine. Esther wataje, yuko hapa kwa ajili ya wengine, uko hapa kwa ajili ya wengine. Usiangalie mambo yako wenyewe, hapana, angalia wengine. Nchi ya Kenya imejaa ufisadi, imejaa watu ambao ni kujipenda, na Mungu atukinge jambo hilo. Tumeitwa kwa ajili ya wengine. To serve others, not yourself. Let us pray. Bwana mfalme wa falme, tupe neema. Tuondolee roho ya ubinafsi. Tupatie neema kuwa na nia hiyo hiyo ambayo iko ndani ya Kristo Yesu, ambaye aliacha utukufu wote mbinguni akanyenyekea, akatii hata mauti ya msalaba. Alifanyika chochote kibaya, akijua dunia yote imejaa dhambi, akaning'inia msalabani. Na Baba, tuita kwa ajili ya wengine, tumfuate huyu Yesu ambaye ametuokoa, tutoe maisha yetu kwa ajili ya wengine. Oh, tupe ufunuo wa mafundisho haya Baba, ili kanisa ya kila mmoja achukue mzigo wake. Baba, tufungue macho tuangalie kile ambacho umetuitia Bwana, na ili tubebe mizigo ya watu wako Mfalme, kama Nehemia na wengine ambao siku hizo dunia hii Baba waliacha alama katika maisha yao, maana walikuwa na moyo ya wengine. Tupe neema Baba, kujana na wengine, utuhudumie Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Bwana, kuamini na Mungu Baba, Mungu Mwana